Moja kati ya kitu cha kipekee ambacho of course nakuwa more proudly ni kuona wewe uko poa sana. Of course umechukua hatua ya kuendelea kuungana nasi katika habari mbalimbali ambazo kila siku nakuletea na kukujuza. Moja kati ya taarifa kubwa sana, of course wewe kama ni mshabiki wa muziki wa hip hop Tanzania, of course utakuwa unafahamu marapa wengi ambao wako vizuri sana kiutunzi, kiuandishi, of course na katika michano unazungumzia freestyle battle ama freestyle battle. Unaweza kumzungumzia mtu kama Nikki Mbishi, PTHEMC, Nash MC, One Incredible. Hivyo kuna baadhi ya wasanii wengi sana ambao wameweza kujaliwa kuwa na kipaji katika swala zima la muziki wa hip hop. Moja kati ya bifu ambayo ilikuwa ikiendelea katika mtandao wa kijamii wa Instagram, of course iliweza kupelekea nyimbo ziweze kutoka. Of course hapo nyuma tulishaweza kuona kulikuwa kuna bifu ama maneno ya kujibizana katika mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi watu wameamua kuingia studio live bana, wameingia booth na hatimaye wameweza kuchanana live. Na hii ilikuwa ni bifu ya mtu mzima Nikki Mbishi pamoja na PTHEMC. Nadhani of course kama unavyomfahamu Nikki Mbishi ni moja kati ya watu ambao wanaweza kusifiwa kuwa ni jamaa wabishi sana, yani hawawezi kushaulika katika swala lolote lile. Nikki Mbishi ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kufanya poa sana. Ngoma yake ya kwanza ambayo iliweza kuwika sana, japokuwa alikuwa na ngoma nyingi sana, naweza kusema katika ngoma ambayo imeweza kuingia sokoni na kufanya Nikki Mbishi kuweza kufanya commercial music ni ngoma ya Playboy, lakini hapo nyuma aliweza kutoa ngoma nyingi sana, Nyakati za Mashaka, Kijusi. Jamaa aliweza kukubalika sana na kupendwa sana. Lakini jamani, moja kati ya watu ambao wana hard die fan, yani wale mashabiki ambao huwezi kumwambia kitu chochote kuhusiana na Nikki Mbishi. Of course wanamkubali Nikki Mbishi kufa na kupona. Lakini hapo juzi kati kuna moja kati ya story ambayo imeweza kubang sana kupitia mtandao wa Instagram, YouTube, Facebook na Twitter baada ya mtu mzima PTHEMC kuweza kumchana Nikki Mbishi. Na yote haya yameweza kuibuka baada ya Nikki Mbishi kuweza kutoa ngoma yake mpya inaitwa Straight Outta Gambosh. Ni moja kati ya ngoma ambapo katika moja kati ya mstari ameweza kumchana PTHEMC kwa kusema kwamba aliweza kusema baada ya featuring nyie mnamomba picha Cassper, picha passport unaibisha taifa Rasta. Ni moja kati ya mstari ambao moja kwa moja ulikuwa ukimlenga mtu mzima PTHEMC. Of course hapo mwaka jana tunaona PTHEMC aliweza kwenda South Africa akiwa na wakazi, akiwa na baadhi ya wasanii wengine katika lile tamasha la Castle Unlock. Aliweza kwenda kutumbuiza huko na hatimaye aliweza kubahatika kukutana na Cassper Nyovest. Of course kama unamfahamu Cassper Nyovest ni mmoja kati ya wasanii wanaoheshimika sana South Africa, ama wasanii wakubwa ambao pia wapo katika game la ushindani pamoja na AKA, kama ilivyo kwa kibongobongo mtu mzima Harmonize pamoja na Diamond, ama Harmonize pamoja na Alikiba, ama Alikiba pamoja na Diamond. Kwa hiyo waliweza kubahatika kukutana naye. Jamaa of course ni mkubwa kwa South Africa na ni moja kati ya watu ambao wanafanya poa, wanakubalika, of course wana mashabiki kindaki ndaki. Maybe inawezekana PTHEMC ilikuwa ni mwanzo mzuri wa kuweza kukutana na Cassper Nyovest na kuweza kupiga naye picha, kupiga naye story. Of course katika moja kati ya kituo cha luninga kiliweza kumhoji PTHEMC, aliweza kusema kwamba moja kati ya tukio aliloweza kulifanya ni kumwomba kupiga picha na Cassper Nyovest. Of course waliweza kuzungumza mambo mengi, mambo ya kazi, lakini haikuwa kazi direct kuweza kufika na kumwambia bana Cassper Nyovest, natamani kufanya featuring na wewe, kwa sababu haikuweza kuwa rahisi, yani PTHEMC aweze kuenda tu na kumwambia bana Cassper Nyovest, of course natamani sana kufanya featuring na wewe, waingie studio, wapige ngoma hivyo mdundo uweze kutoka uingie mtaani. Of course PTHEMC aliweza kukasilishwa na hiyo issue baada ya Nikki Mbishi kuweza kumponda kwamba jamaa ameenda South Africa, lakini ameweza kuomba kupiga picha tu na Cassper Nyovest, hajaweza kuomba kufanya collab, hajafanya collab yoyote. Kwa amemuona kama mshikaji ni mduanzi fulani. Lakini PTHEMC aliweza kufunguka kwamba ameipotezea issue hiyo na kuona kama ni kawaida tu, mshikaji kaamua kuzungumza hivyo. Basi anyway, acha ni keep pending, mambo mengine yaendelee. Lakini kitu ambacho kimeweza kumfanya jamaa mpaka kujibu ni baadhi ya mashabiki wanasema kwamba wewe umuwezi Nikki Mbishi, huwezi ukamchana Nikki Mbishi, Nikki Mbishi hawezeki. Of course wewe unamuogopa Nikki Mbishi. PTHEMC aliweza kufunguka katika moja kati ya mahojiano aliyoweza kuyafanya kwamba hicho ndo kitu ambacho kiliweza kupelekea yeye kumjibu Nikki Mbishi kwamba sio kwamba anaweza kumuogopa Nikki Mbishi, sio kwamba Nikki Mbishi yeye ndo mbabe kiivo. Hivyo akaweza kutoa ngoma ambayo inaitwa Futi Sita. Ni ngoma mwanzo mwisho ambayo ameweza kumdisi mtu mzima Nikki Mbishi. Inaitwa Futi Sita DC Nikki Mbishi track. Ni moja kati ya ngoma ya kipekee ambayo ameweza kumdisi sana Nikki Mbishi, ameweza kumwanika Nikki Mbishi, naweza nikasema ameweza kumwacha wazi Nikki Mbishi.
Of course na moja kati ya mistari ambayo PTHEMC ameweza kumchana Nikki Mbishi na imekuwa ni kama disi ambayo imeenda direct kwamba jamaa anajiita Unju, Unju wa kuaga boya, jamaa anachana kama rapper wa Kikenya. Of course jamaa sasa hivi amekuwa kama amedata. Of course mziki anaofanya sio mziki potential, sio mziki wa kibiashara. Aliweza kuzungumza kuwa anawaonea huruma baadhi ya mabraza ambao wanahitaji kumanage pesa zao, wanaenda kuzidamage, yani wanaenda kuziharibu yani. Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo imeweza kutengeneza kiki fulani ya bifu, ambapo unafahamu kwamba beef track ni moja kati ya muziki ambao ulikuwa ukichangamsha game sana katika kipindi cha nyuma. Unaweza kuona kuna kipindi cha nyuma wakina Afande Sele, wakina Harun, wakina Juma Nature, hivyo wakina TMK Halisi walikuwa wana mabifu, ndio maana unaweza kukuta muziki wao uliweza kuchangamka sana. Mpaka sasa hivi imekuwa ni kama kiulizo kwamba hakuna mtu ambaye anafahamu ukweli kwamba hawa jamaa wanafanya hivyo ili kuweza kuchangamsha game ya hip hop, kwa sababu na kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa muziki wa hip hop, hapo nyuma kulikuwa kuna mbifu kati ya East Side pamoja na West Side, tunazungumzia mtu mzima Tupac pamoja na B.I.G. Notorious. Unaweza kuona bifu ziliweza kukua sana na kupelekea kuweza kufanya biashara, jamaa wakaweza kupiga mahela sana kupitia bifu hizo. Hatimaye unaweza kuona Suge Knight akaweza kuwa na Tupac pamoja na Puff Daddy kuweza kumiliki B.I.G. Notorious, wakaweza kupiga mpunga wa kutosha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hatujafahamu kwamba maybe kitu ambacho wanakitengeneza, wanataka kutengeneza bifu kama hizo ili kupiga mtonyo tu ama ni aje. Lakini PTHEMC ameweza kuzungumza kwamba issue kama hiyo haijaweza kutokea kwa maslahi, iliweza kutokea kwa sababu mashabiki walikuwa wanamwataki na kumwambia bana, inakuwaje, mbona Nikki Mbishi amekuchana au wewe hauwezi kuchana, au ndo vile Nikki Mbishi watu wanavyosema hachaniki, jamani mbishi, jamaa ana uwezo mkubwa wa kuchana kwa TZ kibongobongo, na hatimaye akaweza kutoa ngoma hiyo ya futi 6 kwa kumchana Nikki Mbishi ngoma fulu ama ngoma nzima. Lakini mpaka sasa hivi mashabiki wengi wamekuwa wanasintofahamu na kuzungumzia kwamba Nikki Mbishi inawezekana anaiandaa diss track kuhusu PTHEMC na kuweza kumdisi ama kurudisha mashambulio baada ya PTHEMC kuweza kumdisi mshikaji. Vipi unazungumziaje bifu hilo? Ni moja kati ya bifu ambalo limeweza kuinuka ama kurise mpaka sasa hivi haifahamiki Nikki Mbishi atatoa disi kumjibu PTHEMC, kwa sababu mashabiki zake wameweza kumwataki kupitia akaunti yake ya Instagram wakitaka kwamba jamaa aweze kulijibu disi ambalo PTHEMC ameweza kumdisi. Hivyo ni moja kati ya big story ambayo inaendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na game la hip hop Tanzania. Mpaka sasa hivi hatujajua muafaka inakuwaje, kwamba Nikki Mbishi atajibu au inakuwaje. Ebana, shukrani sana, endelea kuungana nasi na hii ni Real Time TV kupata zile stories zote na habari mbalimbali of course ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii, na hii ndo Real Time TV. Bye bye.